Nikukaribishe tena katika siku hii ya pili miongoni mwa siku 10 za maombi, leo ikiwa ni siku ya Alhamis. Karibu sana na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante, umekuwa nasi kuanzia jana mpaka siku hii ya leo. Jina lako litukuzwe. Na wakati huu tunaomba uwepo wako uzidi kuwa pamoja nasi, mibaraka yako iambatane pamoja nasi, katika jina la mwana Yesu Kristo tunaamini na tumeomba, amen. Mpendwa msikilizaji, katika siku hizi 10 tuna mada kuu yenye kichwa kinachosema vipaumbele vya imani. Na siku hii ya leo tuna mada nyingine ya pili yenye kichwa kinachosema hatari ya kukosa nafasi kwa Mungu. Katika kitabu cha Marko 6:30 mpaka 32 inasema, na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote waliyoyafanya na mambo yote waliofundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, na hata haikuwapo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Kisa hichi cha Marko 6:30 mpaka 32 kimetajwa mara ya kwanza katika kitabu cha Luka 9 mstari wa 10 na kimeandikwa katika vitabu vyote vya Injili. Katika kisa hiki wanafunzi wa Yesu walirudi wakiwa na hamu na shauku kubwa ya kumwambia Yesu kile walichokifanya na kufundisha. Swali la kujiuliza kwako mpendwa msikilizaji, je, wewe shauku yako ni nini ya kuiambia ulimwengu? Je, habari zipi ambazo unatamani sana uzifikishe kwa watu na wakazi wa dunia? Je, ni kazi ya utume? Je, ni shuhuda katika maisha yako ambayo ni mambo ambayo Yesu Kristo alikutendea? Kujishughulisha ni jambo la muhimu sana, na kadri unavyojishughulisha ndivyo unavyozidi kuheshimiwa. Mwanadamu kwa kawaida ana shughuli nyingi sana na pia ana mambo mengi, na wakati mwingine muda unaisha bila kukamilisha hata hayo mambo yake ambayo anapaswa kufanya kwa siku yenye masaa 24. Mpendwa msikilizaji, lazima tukubali kuzipa vipaumbele vitu vya muhimu na kuachana na baadhi ya anasa za kidunia. Kuwa na shughuli nyingi zisizo na uwiano inasababisha kuvuna kidogo katika kazi ya Mungu. Ili tuwe na kuvuna kwingi, lazima tuvipe vipaumbele vitu vya muhimu. Katika kisa cha Marko 6:30 mpaka 32, mpendwa msikilizaji, japokuwa watu walienda kwa Yesu na walimfuata Yesu, walitaka wamuone na bado walitaka wamshuhudie na kumsikiliza, lakini bado Yesu aliwatenga wanafunzi wake ili wapumzike kidogo kwa faragha. Mpendwa msikilizaji, japokuwa una mambo mengi sana, hakikisha unapata muda wa kupumzika. Hakikisha unapata muda pamoja na Mungu wako wa mbinguni. Tenga wakati. Kweli tuna mambo mengi na mambo ya muhimu, lakini lazima tupate muda na Mungu. Mfano, tunapotazama mpira wa miguu, wanapocheza kwa zile dakika za kwanza, lazima kuna mapumziko. Na katika huo wakati wa mapumziko ndipo ambapo wachezaji wanakwenda kumsikiliza kocha ili wapate mbinu mpya za kwenda kupambana kwa wakati wa pili. Ndivyo hivyo na sisi, mpendwa msikilizaji, tunahitaji mapumziko ili tukamsikilize kocha wetu ambaye ndiyo Yesu Kristo. Yeye atatupa mbinu za kupambana zaidi. Yeye atatusaidia, lakini yeye pia atatupa motisha ya kuendelea kupambana zaidi katika maisha yetu. Mpendwa msikilizaji, ufalme wa Mungu ni wa muhimu zaidi kuliko mambo yote. Tukiwa na mambo mengi, kuna hatari ya kukosa nafasi kwa Mungu. Mungu akusaidie sana mpendwa msikilizaji, ili tusikose nafasi kwa Mungu wetu wa mbinguni. Nikualike katika ombi, basi na tuombe. Bwana Yesu mpendwa, ulipokuwa ukitembea hapa duniani, Ulielewa hitaji la wanadamu la kupumzika. Asante kwa kuonesha maisha yenye uwiano tunayopaswa kuishi. Tuoneshe jinsi ambavyo mapumziko sahihi yalivyo na jinsi tunavyoweza kupumzika mara kwa mara ili kuongeza nguvu na kuanza upya. Tunaomba haya tukiamini ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Mpendwa msikilizaji, nikutakie baraka za Bwana mpaka pale tutakapokutana siku ya kesho. Mungu awe pamoja nawe. Kwa heri.
Ukiomba ukaamini husikia. Kuna nguvu